Na huko Tana River, viongozi waliochaguliwa hivi majuzi katika kaunti hiyo wameahidi kushirikiana katika kustawisha kaunti hiyo. Wakiongozwa na gavana Dhadho Godhana, viongozi hao wamesema watashirikiana katika kushughulikia matatizo yanayowakumba eneo hilo.
Gavana wa Tana River Dhadho Godhana alisema kuwa hatamu yake ya kwanza kama gavana wa kaunti hiyo ilikumbwa na malumbano ya mara kwa mara katika bunge la kaunti hiyo, akisema kaunti hiyo ilirithi deni la shilingi bilioni 2.4 kutoka kwa serikali iliyotangulia.
We did well in terms of projections. We had challenges in budgets occasioned by the huge debt we had. We had the challenge of divided focuses between us and the assembly. We had the challenges of indifferences of communities, indifferences among leaders.
Seneta mteule wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana pia aliwapa changamoto viongozi waliochaguliwa kutekeleza manifesto zao.
Tutafanya kazi vizuri. Migongano ya zamani ya kwamba sijui speaker anapiga governor, governor anapiga speaker, senator haeleweki, hiyo mambo tunataka kumaliza this time round. Wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa upande wa MCAs, kwa upande wa Senate, na najua yule speaker atachaguliwa na governor ambaye watu wamemchagua, tutafanya kazi kwa ajili ya watu wa Tana River.
Aliyekuwa spika wa bunge la kaunti hiyo Justin Kaduda anayetafuta tena wadhifa huo alisema kubanduliwa kwake afisini katika hatamu iliyopita kulichochewa na malumbano ya ndani kwa ndani miongoni mwa wanachama wa bunge la kaunti. Elvis Otieno, Kurunzi.